Nelson Amenya na nimefurahi sana kwa sababu ya hii space ya kujifunza kama jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa sababu hii ndio future ya Afrika yetu. Ukiangalia nchi nyingi za Afrika bado hazijafika kiwango ya jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, na pia nataka kusema vile ambavyo Kenya inaendelea mbele ndivyo tunataka nchi zingine za Afrika Mashariki zituige, ndio tuweze kusonga mbele pamoja. Kuna hii agreement inaitwa Africa Free Continental Trade Area, AfCFTA, na hiyo AfCFTA inafaa ifanye nchi zetu zikuwe kama Europe, vile ambavyo Europe iko na European Union. European Union sahii, pole sikusema ninaishi Paris, France, na ninasoma Paris, nafanya Master ya Business Administration, MBA. Na sisi kama wanafunzi ambao wanaishi Europe tunataka kurudi nyumbani. Hatutaki kuishi huku ughaibuni maisha yetu yote, kwa maana huku nchi yao ishatengenezwa na ilitengenezwa na watu kama sisi, haikutengenezwa na watu wengine. Okay, kuna watu wenye walitoka Afrika wakiwa kama slaves, wakakuja huku wakajenga Europe, wakajenga America, wakajenga hizo nchi zingine, lakini sisi tunataka turudi kwa nchi zetu tuzijenge, na hii ndio kitu moja ambayo inafanya tukue very resolute kubadilisha nchi yetu vile ambavyo inaendeshwa wakati huu. Unaona our leaders, viongozi wetu hawafanyi vile ambavyo tunataka wafanye, ndio nchi yetu idevelop. Kwa kizungu tunasema they are stuck in the old ways. Wanajua tu watakuja, waingie kwa kiti, wakule, watoke, wengine wakuje. Hiyo inaitwa vicious cycle. Hawataki kutoka kwa hiyo, na tunaelewa kwa sababu change is very hard. Ni ngumu watu kukubali mabadiliko, lakini kupitia kwa resolution ya vijana tunaona hii mabadiliko itaenda kufanyika. Na ukiangalia many revolutions kwa historia zimefanywa na vijana, so Kenya iko kwa the right track wakati wa sasa, na tunaona matumaini mengi sana. Tunaona at least sisi tunaweza rudi Kenya na tujenge nchi yetu, tunaweza rudi Kenya tukue wanabiashara. Lakini kitu ambacho pia kimechangia kwa mwamko mpya wa vijana Kenya ni kutumia hii mitandao ya kijamii in more constructive ways. Wakati wa kitambo ilikuwa tu, oh, mnaenda hapo mnapiga kelele, unaweka picha zako ukiwa una travel, lakini saa hii unaona watu wanapost, wanaelimisha wengine, watu wengine wanakuja wanasema hivi ndio ninaona hii finance bill inaenda, kwa mfano, watu wengine wanakuja wanachambua kitu ingine. So social media imeanza kukua very educative forum na imefungua akili ya a lot of young people kwa sababu wamejaa social media, na imefanya young people waone leaders wetu from a new lens. Kitambo tulikuwa tunaona viongozi wetu kwa lens ya tribalism, mtu wetu labda ni baba yako ama unamjua ama ni rafiki yako, lakini saa hii mimi hata personally ninajua viongozi wengi sana, lakini hatukubaliani ideologically kwa sababu sisi tunataka kuona nchi yetu ikibadilika, lakini hao wameshazoea kuishi vile ambavyo walikuwa wamezoea kuishi. Hao walikuwa wanajua nafanya bidii, I will struggle ndio niingie the elite class. Waliishi wakijua it's a personal fight, capitalism. So mimi nitajipigania niingie, tuseme nikuwe kiongozi, niibe, nipate pesa, nijenge nyumba, nini, maisha yangu ikuwe mzuri, lakini I don't care about the rest. Nikuwe in the elite class. Lakini saa hii tunataka, we are demanding to have the people, the young people are demanding to have a better Kenya. We don't want, I don't want a better life. Sitaki mimi peke yangu ndio nikuwe na a good life. I want the entire country to have a good life. Na hii imeletwa na social media. Social media has been very powerful in this cause kwa hii mwamko mpya.
Ndio maana unaona sisi tuko diaspora, watu wengine, kuna wengine wako Asia, wengine wako US, lakini kwa sababu ya social media tuna communicate hapa haraka haraka, tuna communicate nao, tunasema hatuwezi endelea hivyo. Tunaambia hao wengine wenye wako Kenya, sisi tunataka kurudi Kenya, msikuje huku nje. Lakini rais anasema ameenda kututafutia kazi, anaenda kututafutia kazi huko nje, lakini sisi tunataka turudi Kenya, tujijengee nchi yetu, tutengeneze kazi zetu. Na ukiangalia kwa hii finance bill kuna levy moja waliongeza inaitwa eco levy. Eco levy walisema wame amend, wakasema watatoa tax kwa vitu ambavyo zinatengenezewa Kenya na vitu ambazo zinakuwa imported. Hiyo eco levy tax ukiangalia in economics, hakuna siku ambayo umefanya market ikuwe closed market na hiyo market ikaendelea mbele. Markets zinafaa kukuwa open markets. The reason why Africa is the way it is today ni kwa sababu every country imeimpose tariffs. Sahii ukitaka kupeleka kitu Uganda kutoka Kenya unalipa ushuru. Ukitaka kupeleka kitu kwenda Tanzania unalipa ushuru. Kuna tariffs zimeimposiwa na hizo tariff zinafanya the ease of doing business inapungua. Na vile ambavyo sahii serikali inafanya, inataka kuongeza tax ya imports na ireduce tax ya locally produced or manufactured goods, lakini hatuna capacity. Wanasema tuko na capacity, sijui hizo goods kabla zifike level ya zile zilikuwa zinakuwa imported ita take time, so obviously kutakuwa na low quality goods zenye hazina tax. Zile zingine zenye ziko good quality ziko highly taxed, so zitaongezeka bei, na hiyo inamaanisha the consumers wa Kenya watalipa more money kununua zile bidhaa ambazo wanataka, kwa sababu hakuna mtu anataka kununua low quality good kwa sababu hawajatupatia contingency plan. In the short term, in economics, hii plan yao ya kutoa tax kwa locally manufactured goods is good in the short term, but in the long run globalization is always the best, kwa sababu globalization inafanya your local manufacturers wachukue global standards za manufacturing, so which means that they can be able to participate in global trade. Lakini mkiwa protect, they will not have the incentive kukua na standards za global, kwa sababu wanajua si ni sisi serikali imetulinda. Na unaona hii ni it's a very big challenge kwa sababu African products are low quality, but ukiangalia products za nchi zingine, kwa sababu zina adhere to international standards, nchi zao, serikali zao, they are not trying to impose tax on imports, but wanajaribu kupush exports, meaning local manufacturers are not being protected from imports, but they are being pushed to have higher quality products so that the products are able to compete na zile products zinakuwa imported into the country. But our government is doing the opposite. I don't understand their economic advisors wanawa advise kivipi. Hizi ndio vitu ambazo zinafanya tukasirike na zinafanya tuende tuandamane. Kama saa hii tumepanga maandamano Paris. Mimi hata sikuwahi jua siku moja nitaenda Paris kupanga kuandamana Paris, lakini kwa sababu ya nchi yetu, for the sake of our country and for the sake of the change that we want to see, we are gonna do it and we will go to Paris tuandamane ndio tusikizwe, kwa sababu this is the time for the youth to take up the space. Sahii tumechukua, ukiangalia magazeti, all the media houses wanasema the new phase of protests. This is just the beginning, and the people of Tanzania as well should understand that this time is the time for the youth to take over. The time for old people is gone. Na sahii tumechukua nafasi ya protests, tutaenda tuchukue nafasi ya elected leaders. We will front our own leaders. We will be the leaders we want to see. This is the next step we are going to do. Tunataka sisi wenyewe ndio tuweke the young people to lead because sisi ndio tunajua, we have the vision in us. The other people do not seem to have the vision. Ukiangalia kuna viongozi wengine kila Jumapili kazi yao ni kuenda kudonate, kupeana pesa kanisani. Kanisa si mbaya, lakini kuna siku niliuliza kiongozi mmoja, Hizo pesa unapeleka kanisa kila siku, si hata siku moja mpange mchangie vijana wenye wako na biashara ndogo ndogo. Leo mseme hii wiki tunaenda kwa hii biashara tunamchangia 1 million, next week tunaenda, ndio hata washirika wenye wanaenda hizo kanisa wapate 10% ya kupatiana. Si kila siku mnaenda kujenga kanisa, mnajenga kanisa na wafuasi wa hiyo kanisa hawana pesa, hawana pesa za kupeleka 10%. Si empower these people so that they can build their own churches. It doesn't make sense kila Jumapili unapeleka 10 million, 20 million kujenga kanisa, kujenga kanisa. Si siku moja mwanze kupeleka 10 million, tunasikia kuna kijana ako na duka yake amepewa 10 million ya kujiendeleza, mwingine amepewa 10 million, 5 million. Hivyo tutaendelea mbele. Ukiangalia Europe, huku Europe in 1600 and in 1878, I think, during the French Revolution, France was a super religious country. The country was so religious hadi King Louis the 14th alisema yeye ndio the representative of God on earth na akajiita the son of the Sun King. Akaambia Pope, because at that time Europe was under the Pope, the entire Europe. Akaambia Pope, "From now on, the French Empire will be under me because I am the representative of God on earth." After the French Revolution, so that time there was no industrial revolution in Nini, the country was in dire need. He was using all his money to, he actually used, he almost bankrupt France because he built alijenga the Palace of Versailles. Kuna palace in France, gate, fence, ni ya gold hadi saa hii. Even now, if you go there, you will see the gold, pure gold, 20 something carat gold. Palace of Versailles. Ilijengwa na King Louis the 14th. He almost bankrupted France because of that. Just give me like 30 seconds. He almost bankrupted France because of this. And what I'm trying to say is that sometimes religion makes the society go backwards, and the leaders are putting effort in things that are not gonna develop the country. After the French Revolution, that's when Industrial Revolution began, because these people, they abandoned religion. They stopped putting religion at the center of politics. And that's when Industrial Revolution began. That's when the scientists began to develop new ideas, all these things. So much so that the people who built the first internal combustion engine for the car, they were from Germany. So in Germany, it was still very religious. In Germany, these people, akina Daimler and Maybach, waliambiwa hao ni devil worshippers because what is this? People had never seen such an invention. So they ran away to France because France was more liberal, and they actually developed their technologies in France before they went back to their country in Germany. So the young people have realized this, and you will see in Kenya, yesterday in church, they went and they talked to those priests and the pastors, and they told them, no, you cannot continue like this to just be silent, supporting leaders because they're giving you money. We are tired of the way things have been going because our parents, they have always listened to the pastors. Pastor akisema, pastor alisema, pastor alisema. And it has taken us to the wrong path for so long. So thank you so much. I had so much to say, but obviously time, and there's so many people to speak. So thank you so much, Maria. Asanteni sana na tumesimama na nyinyi Tanzania. Tunataka kuona pia vijana wa huko wakiendelesha revolution au pia wakuwe kipaumbele, kwa sababu this is the time for the young people, na sisi ndio tutapeleka nchi zetu mbele. Asante sana, Maria.
Asante.